Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kiongozi Kaike kama walivyokuita, wewe ni promota mkubwa wa ngumi za kulipwa. Labda pambano hili la Ibrahim Class na Ngoma umelionaje?
Ya, ni pambano zuri na ni pambano ambayo nafikiri tunaenda tunapopataka, kwa sababu mara nyingi mapromota wanapewaga sifa kuleta mabondia wabovu, lakini bondia alokutana na Ibrahim Class Ngoma ametrain. Lakini na mimi niliwaambia kutoka jana na juzi nikiwaambia kwamba namheshimu sana kocha wa Ngoma, kwa sababu Anthony Mwamba mimi namjua, alikuwa mpinzani mkubwa wa Rashid Matumla na ni sasa hivi ni kocha, ameshakuwa na mabondia wazuri. Alimleta bondia mmoja kucheza na Kiduku ambaye mimi mwenyewe niliomba mpaka raundi zipunguzwe, mpaka dakika zipunguzwe, bondia mkali, na nikamwambia kama akatoka kwa Mwamba tutaona mechi nzuri na itakuwa mechi ya upinzani, na mechi imeonekana, mabondia wanamaliza raundi zote 10. Kadhalika mabondia wote wamehesabiwa, manake punch kali na mechi nzuri. Nampa hongera Ibrahim Class kwa sababu akuonesha ukata tamaa, japo alikuwa moyo ulianza kutaka kupungua, lakini ameonesha upinzani na uvumilivu umesababisha mpaka akafanya vizuri mpaka akashinda.
Mwanzoni ilikuwa kama kwa Ibra ilikuwa kama ana nyakati ngumu. Hii ilikuwaje wewe mtaalamu wa ngumi?
Ibra kwanza hakufikiria kwamba jamaa atakuwa ana nguvu kama vile. Alafu na yeye mwili uko hujachangamka bado. Ndio maana ukiangalia wote wamehesabiwa raundi ya kwanza na ya pili. Kwa sababu mwili uko ukiwa hujachangamka, yani huwezi kusikia hamu ya kutaka kupigana. Lakini walivyo jasho lilivyochanganya ndo wakaanza kuoneshana nani mkali zaidi. Lakini mimi nilikuwa na fly kwamba nilikuwa nawaambia bwana, muombeni Ibra simweke mbali sana, kwa sababu jamaa akipata nafasi ya mbali ananyosha mikono yake na nguvu yake anaitumia vizuri, lakini akiwa karibu anashindwa kutumia, anabaki kuonekana kama anajifundisha. Kwa hiyo amewin kwa kumchezea distance fupi ambayo yeye Ibra ameweza kufanya vizuri, kwa sababu alikuwa anaweza kuiscroll baada ya kubadilisha information na kucheza naye mbali. Lakini bondia ni mzuri, na raundi za kwanza wote walikuwa hawajasomana, kila mtu anataka kujua uwezo wa mwenzake, lakini kumbe wote wana ngumi kali.
Na baada ya hili pambano, wewe tukutegemee pambano gani ambalo tunakwenda kuliona kwa upande wako?
Pambano lipo, pambano kubwa ambalo tunaenda tunalifanyia, ndo tupo kwenye kuangalia kati ya Kempinski au Mwenge Cinema, ambapo pambano litakuwa tarehe 5 mwezi wa 5. Mabondia mmoja kutoka China, mwingine kutoka India watakuja kucheza na mabondia hapa Cosmas Cheka, na nipo kwenye maongezi ya mwisho kabisa na bondia Mfaume Mfaume ambao wao watatubebeleshea bendera za Tanzania kuhakikisha kwamba tunazidi kuboost mchezo na tuanze kuweka vizuri, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mpira ni namba moja, kwa sababu unatangazwa sana na una fans wengi. Wa pili ni ngumi, lakini nasema ngumi inaweza kuwa nambari moja tukipata hizi sponsors na haya matangazo yanakwenda sasa hivi. Ukiangalia kibanda umiza au watu wetu wa mitaani wanaweka katika leo, ukiangalia wameandika Arsenal, wameandika Ibrahim Class. Kwa hiyo sasa hivi kwamba watu wanaangalia mitaani ngumi, hii ndio inasababisha kumuona star ambaye walikuwa wanamsikia tukimzungumza sisi na nyinyi mkimwandika kwenye magazeti hawamuoni, wanamuona kwamba sasa hivi wanamuona live, na ndio ngumi zitakuwa na mabondia watafika mbali, na wadhamini wanavyokuwa wengi na mabondia watapata kipato kikubwa, wataishi vizuri.
Na umetaja ukumbi ambazo zenye nyadhifa kubwa kama Kempinski na hiyo nyingine, labda imekuwaje, kwa nini sasa hivi ngumi zinapelekwa kwenye mazingira kama hayo?
Mimi nataka kufanya kama ni mtoko night day, itakuwa ambayo itakayokuwa family day, itakuwa mtu ana, yani mimi nataka sehemu kufanya pambano hili kwenye swimming pool. Watu wanakuwa kama vile tumetoka kama kwenda sehemu kwenda kupoteza mawazo. Akijisikia mtu anakoga anaangalia ngumi, yani nataka kitu fulani ile cha peke yangu, kwa sababu mimi Kaike, sababu na mimi nataka kitu kizuri. Na lengo langu sitaki, nataka watu waje waone kwamba ngumi sio mchezo wa kiuni, ndio maana nataka kupeka sehemu kama hizo za kimataifa.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.